Leo tumekuja hapa kuhudhuria tukio kubwa sana, hafla ya kukabidhi madawati, viti vyetu vya magurudumu, lakini na matairi kwa ajili ya jeshi la polisi. Tunawashukuru sana Chama Kikuu cha Ushirika cha Lindi Mwambao kwa kujitoa kiasi hiki kwa ajili ya jamii. Asanteni sana sana. Nimeelimishwa na kueleweshwa kwamba kuna misingi 7 ya vyama vya ushirika. Huu ni msingi wa 7 ambao ni wa kugusa jamii. Hakika mmegusa jamii. Jamii hii mmeigusa kwa kutoa madawati haya 150 ambayo yatakwenda kugusa sekta ya elimu. Lakini mmewagusa wenye mahitaji maalum kwa kutoa viti hivi vyenye magurudumu viwarahisishie kuweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini hamjaliacha jeshi la polisi linalotutunzia amani, linalofanya kazi kubwa sana. Mmewashika mkono, mmewaunga mkono kwa kuwapa matairi ili waweze kuendelea kuwa na huduma nzuri kwenye magari yao, waweze kufika maeneo mbalimbali. Neno letu kubwa, asanteni sana sana sana. Tunamaanisha na tunashukuru. Kazi yenu ni nzuri, kazi yenu ni njema, lakini mmekuwa chombo cha kuunganisha vyama vyetu vya msingi na wakulima wetu. Mmekuwa chombo cha kuelimisha, mmekuwa chombo cha kuhakikisha kwamba mkulima anapata haki zake. Mmekuwa tofauti. Nawapongeza bodi, makamu mwenyekiti, meneja na stafu wote. Tunawashukuru, mnafanya kazi kubwa sana. Madam, tunakushukuru, tunafanya kazi kubwa. Hii yote ni juhudi na jitihada zenu kwa umoja wenu. Asanteni, tunathamini. Mwaka huu umekuwa mwaka mzuri sana kwa wakulima. Wakulima wetu wameweza kupata bei nzuri sana kwenye zao la korosho. Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa sana ambao umeufanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta ya kilimo nchini Tanzania kiujumla. Tumesikia tumepatiwa viuatilifu bure. Maafisa ugani wetu wote wanavitendea kazi kwa maana ya pikipiki kuweza kumfikia mkulima bure. Tuna vipima udongo, lakini tuna huduma za ugani ambazo zinapatiwa bure kwa wakulima. Huu ni uwekezaji mkubwa sana. Manispaa haipo nyuma, nayo imeweka fedha katika kumgusa mkulima katika kurahisisha bei na kushusha bei vya viuatilifu ili kukuza na kuongeza uzalishaji. Tumeona kupitia mfumo wa mauzo wa bidhaa wa TMX kwenye mnada wa kwanza uliofanyika wa Lindi Mwambao pale Mtama, tuliona bei ya kilo ilifika 3860. Hii ni bei nzuri sana kwa chama cha ushirika cha Lindi Mwambao. Lakini tumeona maeneo jirani kilo ya korosho ilifika 4000 na ina maana bei imekuwa nzuri. Na kwa data tulizonazo kutoka bodi ya korosho ni kwamba hadi sasa tumepokea trilioni 1 pesa taslim imeingia mifukoni kwa wakulima kutokana na mauzo ya korosho kwa mwaka huu pekee. Pesa hizi zimelipwa kwa uwazi, kwa mifumo mizuri, na tunashukuru sana mfumo wa mauzo wa TMX. Tunashukuru vyama vyetu vya ushirika, haswa chama chetu kikuu cha ushirika cha Lindi Mwambao. Tunashukuru vyama vyetu vya msingi, tunawashukuru wakulima wetu, tunawashukuru chokifanya leo cha kukabidhi madawati. Mnaunga mkono juhudi ya kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana. Hata yeye akisikia na akiona atapata moyo kwamba kile anachokiwekeza yeye na dhamira yake ya kuwa na elimu bora, basi nyinyi mnaiunga mkono. Hamjawasahau wenye mahitaji maalum, nao mmewagusa. Tunashukuru sana, huo ni utu. Lakini jeshi letu la polisi mmeliunga mkono. Neno letu kubwa ni asante sana. Na ombi langu mimi, naomba nichomekee ajenda yangu kwa wakulima. Chama Kikuu cha Ushirika Lindi Mwambao tunaomba muendelee kutoa huduma nzuri kwa wakulima wetu. Tunaomba muendelee kuwa walezi wa vyama vya msingi. Tunaomba muendelee kuifikia jamii kwa namna mbalimbali. Tunaomba muendelee kuwa karibu na viongozi kwa kutoa taarifa kwa wakati juu ya masuala yote. Tushirikiane katika kutatua changamoto. Tunashukuru Lindi hakuna changamoto, ila pale ambapo kunatokea changamoto tuiwahi mapema ili isije ikakua na ikaleta madhara mengine. Bodi, mmenisikia jamani?
Leo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024 Tupo hapa katika viwanja hivi vya chama kikuu cha ushirika Lindi Mwambao tukitekeleza msingi wa saba wa ushirika ambao ni kujali jamii. Ushirika una misingi saba ambayo inatakiwa itekelezwe na wanaushirika, na msingi mmojawapo na msingi wa mwisho ni huu msingi wa saba kuijali jamii ambao leo hii tumeutekeleza kwa vitendo. Lakini pia tumefanya jambo hili la kutoa madawati ni kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya kwenye sekta ya kilimo, na sisi tumesema tumuunge mkono katika kuboresha miundombinu ya elimu ili wanafunzi waweze kupata elimu wakiwa na miundombinu mizuri. Lakini pia tumefanya hili ili kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna anavyoijali sekta hii ya ushirika na kilimo. Tumeona akisambaza pembejeo bure kwa wakulima, na kama mnavyoona msimu huu wa 24/25 mavuno yameongezeka kutokana na pembejeo ambazo amezitoa Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa pesa shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kusapoti uanzishwaji wa benki ya ushirika, na sisi kama wanaushirika tumesema tumunge mkono kwa namna anavyoweza kuwekeza katika miundombinu mbalimbali. Ndivyo leo tumetoa haya madawati 150 yenye thamani ya milioni 18, lakini pia tumetoa baiskeli za miguu minne mbili kwa wenzetu wenye matatizo ya ulemavu ambao na yenyewe yana thamani ya shilingi 700,000. Lakini pia tumetoa tairi 4 kwa jeshi la polisi wilaya ya Lindi yenye thamani ya shilingi milioni 1,200,000.
Manispaa ya Lindi tuna mahitaji ya madawati 10,913 na madawati ambayo tunayo sasa ni 8,921, hivyo kufanya upungufu wa madawati 1,272. Kwa hiyo madawati tunayopata yataenda kupunguza upungufu uliopo kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba tuna mikakati mingine ya kuendelea kuondoa huo upungufu ambao uliopo. Kimsingi tunawashukuru sana Lindi Mwambao kwa mchango wao mkubwa kwa kutekeleza huo msingi wao wa saba wa kurudisha kile wanachokipata kwa jamii. Madawati haya yatakwenda kusaidia katika shule zetu. Kwa wastani dawati moja ni kama watoto watatu. Kwa hiyo unaweza kupata mahesabu kama madawati 150, maana ni kama watoto 450 hivi ambao watakwenda kupata sehemu ya kukaa ambayo itawezesha kukaa na kusoma kwa uzuri zaidi. Hali ya ukaaji wa wanafunzi katika maeneo ambayo yana upungufu, wanafikia wanakaa wanafunzi mpaka wanne badala ya watatu. Hatuna sehemu ambayo tunasema wanakaa chini moja kwa moja, ila sema wana banana katika madawati machache tulionayo. Pamoja na msaada tuliopata, bado tuna utaratibu wa kukarabati madawati mara kwa mara kutokana na hizo fedha za ruzuku ambazo tunazipata kutoka serikalini, lakini kupitia fedha za mapato ya ndani ya halmashauri tumetengeneza pia madawati ambayo tumeyasambaza katika shule zetu, na tunaendelea kuhamasisha jamii kujitoa kuchangia madawati ili tuweze kuondoa kabisa changamoto ya madawati katika shule zetu.
Upungufu wa madawati shuleni kwetu unatusababishia wanafunzi kubanana katika madawati na hivyo hufanya wanafunzi wengine kutoandika vizuri na kufanya vibaya katika mitihani. Baada ya kupata madawati haya, tuahidi tu kwamba tutafanya vizuri katika mitihani na tutatoa ufaulu mzuri.
Lindi Mwambao kwa madawati aliyotupatia. Mwaka jana tulinunua madawati 10 na mwaka huu tumenunua madawati 10. Tukapunguza mbanano madarasani. Ila tunawashukuru Lindi Mwambao kwa madawati waliotupatia.
Nina changamoto na mwanangu kuto kusimama wala kutembea. Kwa hiyo nashukuru Lindi Mwambao amenipatia kiti kitamsaidia mwanangu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Nasema asanteni kwa hilo.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.